Samia hoye! Ndugu zangu watu wa Ilala na watu wa Dar es Salaam na Watanzania wote mnaonisikiliza mchana wa leo, mimi naitwa Ezekiel Dibogo Wenje, nilikuwa mwenyekiti wa Chadema kule kanda ya Ziwa Victoria. Sasa nilikunjishwa sana ngumi huko, nikagundua ni uenda wazimu unapoambiwa ukunje ngumi na kuna mtu unayepigana naye. Kwa hiyo niko hapa. Ndugu zangu, katika nchi yetu kuna baadhi ya watu wanaoamini au wanafikiri kwamba mtu akiwa upinzani ndio anasema ukweli, kwamba mtu akiwa mpinzani ndio anakuwa na akili, kwamba mtu akiwa mpinzani anakuwa mdogo wake na malaika. Mimi nawaambieni, wapinzani wa nchi yetu ni watu ambao wanajihesabia haki sana. Wao wanaamini kwamba wao ndio wana akili. Mimi nawaambia huko kuna majizi wengi tu. CCM oye! Na unajua mtu ambaye yuko pinzani anaweza kaja hapa Ilala sasa hivi akakusokota vizuri sana mpaka na wewe akakuaminisha kwamba duniani kote Tanzania ndio nchi peke yake yenye changamoto ya ajira. Wakakuaminisha kwamba Tanzania ndio nchi peke yake yenye changamoto ya maji, afya na elimu, ambao ni uongo kabisa. Iko hivi, duniani kote hakuna nchi hata moja ambayo imepata maendeleo yenye kikomo, kwamba sasa wao wameendelea, wamefika kikomo. Hakuna hata moja. Na maendeleo hayaji kama uyoga. Maendeleo yanapangwa, yanakuja step by step, mdogo mdogo. CCM oye! Leo Marekani ina miaka 250 ya uhuru. Kila uchaguzi ukifika, swala la ajira kwa wananchi inakuwa kubwa, kwa sababu ni tatizo hata kwao. Bado kwenye uchaguzi ukifika, sera kubwa wanayonadi ni sera ya bima ya afya, kwamba serikali inayokuja itasaidia wananchi kiasi gani wapate bima ya afya. Kwa hizi changamoto sio unique kwa Tanzania tu. Matatizo haya yapo kwenye kila nchi hapa duniani. Sasa faraja kubwa nilionayo leo, na ndio maana huko nyuma nilisema kwamba naomba niazime. Kuna neno jamaa mmoja anaitwa Odero, nikasema niazime kwake kwa muda. Ana usemu inasema mbele kuna mwanga. Nimeenda kwenye ziara na Mheshimiwa Rais kwenye baadhi ya mkoa. Kila sehemu tulipoenda kuna kazi kubwa imefanyika, uwekezaji moja kwa moja unaogusa maisha ya Watanzania. Sasa leo kwa mfano mwaka 2001 Kenya ilikuwa inazalisha umeme mwingi kuliko Tanzania. Toka daktari ameingia Ikulu, uzalishaji wa umeme kwenye nchi yetu umeongezeka kwa zaidi ya 150%. Sasa anapokuja mwekezaji, kuna hao watu wanaitwa foreign direct investment. Wanapokuja wawekezaji wa kigeni nchi hii, moja ya sababu vivutio vinavyovutia wawekezaji ni kwenye nchi ambayo uzalishaji wa umeme upo mwingi na umeme pia ni wa gharama nafuu. Na kwa uwekezaji unaofanyika kwenye umeme, mbele kuna mwanga. Na ndio maana ilani ya CCM inasema 2025 2030 wanaenda kutengeneza ajira zaidi ya milioni 8 kwa vijana wa Tanzania. Ndio maana nawaambieni bila shaka yoyote kwamba chini ya Dr. Samia mbele kuna mwanga. CCM oye! Sasa ndugu zangu, nchi hii leo watu wanaongelea masuala ya demokrasia. Mimi na leo kwa mara ya kwanza nafurahi, niko hapa na ndugu yangu Peter Msigwa, tulikuwa naye Chadema, Peter na mimi wote tulikuwa wajumbe wa kamati kuu, na yeye alikuwa mwenyekiti wa kanda. Wote tunajua baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, hapa nataka niwajengee hoja wa Tanzania mnielewe kwamba hivi demokrasia tunayozungumza ni ipi sasa? Iko hivi, 2021 Rais Samia mwenyekiti wetu, mgombea wetu, anaingia madarakani. Nchi hii kulikuwa kuna mikutano ya hadhara ya vyama vyote. Yeye aliingia, tukaanza kufanya mikutano ya hadhara. Nchi hii maandamano yalipigwa marufuku. Mwaka jana tumeandamana nchi nzima nikiwa Chadema. Hivi demokrasia ni nini sasa? Iko hivi, mwaka 2020 ilipoisha, huko chama changu cha zamani tulikuwa na kesi 419, kesi mbalimbali za wanachama na viongozi, zote zilifutwa. Kesi 417 immediately. Dr. Samia hoi! Hivi demokrasia ni nini sasa? Iko hivi, mwenyekiti wa chama cha wakunja ngumi yeye mwenyewe alikiri kwamba yeye mwenyewe binafsi alikuwa na kesi 6, zote zilifutwa. Dr. Samia hoi! Iko hivi, mimi huyu Wenje, Godbless Lema na mwenyekiti wa Kunja Ngumi Bwana Lissu, wote baada ya uchaguzi tulikimbia nchi hii. Ni kwa sababu Dr. Samia alikubali kuzungumza na Chadema, ndio maana mimi nilirudi, na ndio maana hata mwenyekiti wa Kunja Ngumi pia alirudi hapa Tanzania kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. oye! Hivi nyie, hivi hii demokrasia mnataka sasa iweje? Iko hivi, sheria inasema hivi, kwenye budget ikiletwa, matumizi yanayobaki yanapelekwa hazina na hayatarudishwa tena, kwa sababu huu mwaka wa fedha umeisha. Sisi baada ya uchaguzi, Msigwa anajua, tulikataa, tulinuna kuchukua ruzuku, tulikataa. Rais alipokuja tukazungumza naye, akachukua ruzuku ya miaka yote kwa hisani akatuletea, tukanunua na jengo pale Mikocheni, makao makuu ya Chadema, wanakula kiyoyozi pale sasa hivi pale. Na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya kununua hilo jengo. CCM hoye! Sasa hii demokrasia tunayosema, ambao tunapiga kelele kwamba nchi haina demokrasia, ni demokrasia ipi kama haya yote yamefanyika chini ya Mheshimiwa Rais? Akakubali, tukaenda mpaka kwenye maridhiano. Na mimi nawaambieni iko hivi, CCM hoye! Jana nilisema na naomba nirudie, hakuna nchi hata moja duniani yenye mfumo ambao ni waterproof ya uchaguzi, haipo. Marekani kuna malalamiko, Kenya walipata katiba mpya nafikiri mwaka 2010, wanaita the 2010 Constitution ya Kenya. Lakini katika kila uchaguzi Kenya, baada ya uchaguzi kuna malalamiko makubwa sana. Si ni jirani, mnajua. Sasa ndio maana nilisema ni bahati mbaya sana kwamba watu wanafikiri, baadhi ya watu, kwamba wapinzani nchi hii ndio wanamiliki ukweli, ambao ni uongo mkubwa sana. Na ndio maana leo wakija kufanya mkutano hapa, watawashawishi watu wa Ilala, watawashawishi watu wa Ilala muamini kwamba kuna serikali iliyozuia Chadema kushiriki uchaguzi, ambao pia ni uongo. Ambao pia ni uongo. Hii ngoma, mimi nilikuwa huko, ngoma ilikuwa nzito, sisi tukatoroka wenyewe. Sawa sawa. Na ndio maana tuliandikiwa barua na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba twende tukasign form ya maadili ambayo ni takwa la kisheria ili ushiriki uchaguzi. Sisi tulikimbia wenyewe. Tunakubaliana? Sisi huko enzi hizo nikiwa huko tulikimbia wenyewe. Sasa huu uongo unaoenezwa kila kona kwamba serikali ya Tanzania imezuia chama cha upinzani Chadema kushiriki uchaguzi, na huu ni uongo mkubwa, uongo mchana kweupe. Hatukusaini fomu ya uchaguzi wenyewe, na sisi tulienda kwenye vikao vya chama, baraza kuu, mkutano mkuu, tukakubaliana kwamba Sisi hatushiriki uchaguzi, tulikubaliana wenyewe. Mwisho leo, ngoja niwaambie siri, labda nyinyi hamjui. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya Chadema leo, hao na wao wengine wanaowaambia si mara mkaandamane mara ngengengenge, wengi wameshakimbia nchi, hawapo. Au mnataka nitaje kwa majina? Wapo, wameshasepa wengi. Alafu wanakuambia hapa eti kaandamane wewe. Hii nchi ni kubwa kuliko mtu. Tunakubaliana? Leo kuna wajumbe wa kamati kuu wa Chadema hawapo nchini, wameshakula kona. Orodha ninayo. Kesho tutawataja huko kwenye mkutano mwingine hao ambao wameshakimbia. Wanakimbia alafu wanabaki kwenye mitandao ya kijamii wanakuambia wewe ukaandamane. Naomba niazime maneno ya Rais Kikwete, alisema akili ya kuambiwa changanya na akili ya kuambia.